Bonus. Na unapoingia kwa hoteli yoyote, what the salt, wakati mwingine utaambiwa kwamba ukibook unaambiwa kwamba kuna mambo ambayo utapata free, kama hapa Tabor Hill, kama kuna swimming pool, wenye wamekuwa hapa wanalipishwa swimming pool na wifi, na kama kuna gym wanaingia nini? Free. Wanaingia free. Unapoingia mahali fulani, kuna mambo ambayo unapata nini? Unapata free. Na hizo benefits ndio mara nyingi zinapatikana because you are customer and you are client there. Now, sisi zote kuna talanta ambayo Mungu ametujalia na ni wanakwaya. What are the benefits ambazo mnapata katika ufalme wa Mungu? Ni nini ambavyo mnapata bure? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, na mengine yote mtapewa kwa ziada. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yenu ninyi nyote. Kwa nini watu wana build capacity? Kwa nini watu hujiboresha mahali popote ambapo uko? Zamani ukienda kwa gari yako ikiwa na shida, mechanic alikuwa anafanya nini? Anaifungua karibu yote mpaka saa 6 bado anafanya nini? Anafungua, anajaribu ni hapa, anajaribu huku, lakini siku hii ya leo anakuja na nini? Na kompyuta, anaweka hapo chini, anafanya nini? Anadiagnose na anatoa kila kitu. Watu wote wamejibidisha kwa kila jambo. Hata walimu wenye walikuwa wanafundisha shule zingine hawakuwa wanafundisha kabla CBC haijakuja, wote wamerudishwa kwa college ama wamepatiwa refresher courses, wafanye jambo ambalo linaitwa retooling. Ni kama wanapewa vyombo vingine vya kufanya nini? Vya kufanya kazi. Wanakwaya kama trainers huwa wanaitwa kwa semina za kujiboresha zaidi. Watu wote huwa wanafanya shughuli kama hizo. Nilijuaje hapa? Hapa tumekuja miaka mingi sana. Hapa ndio tunafanyia wakati mwingine AGM ya mapadri, tunakuja hapa wiki moja, tunakuja retreats hapa. Hapa imekuja huwa inakuwa kama ni nyumbani. Mara nyingi mapadri wako hapa wakifanya nini? Capacity building. Kwa sababu gani? You cannot continue giving and you don't receive. Hata nyinyi kama wanakwaya, kama mama, kama familia, huwezi kuendelea kutoa kama hupeani. Now, kwa nini watu huwa wanafanyiwa kitu ambacho kinaitwa capacity building ama kuboreshwa zaidi? Jambo moja, the first idea. I have only four reasons why you are here. Why are you here today? For capacity building activity. For whatever reason. What reasons are that? Jambo la kwanza, I hope mtaielewa vizuri. It frustrates, ina frustrate smallness in life. It frustrates smallness in life. What does it mean to frustrate? Inapuuza ama inadunisha ama inaonyesha haina mahali kitu ambacho kinaitwa smallness in life. What is smallness in life? Smallness ni udogo. Ni udogo. And that means kuna nguvu ambazo huwa zina sponsor smallness. Kuna nguvu ambazo huwa zinasaidia watu kukua katika kutokuwa, kutokomaa, kutoenda mahali ambapo Mungu anataka twende. Na washa kama hii huwa inajaribu kufrustrate hizo nguvu. Ni kama Jumapili niwaambia kwamba kila altari kuna mahali ambapo huwa inapata nguvu zake. Every altar is powered from a certain source. Smallness is powered from a source. Na capacity definition inasema namna gani? Inatoa mtu mahali ambapo tunaita comfort zone. Inakutoa kwa comfort zone, mambo ambayo umezoea kila siku. Ina kufanya ustretch, ujistretch kidogo na mahali ambapo umetoka. Natumai ya kwamba kama mlikuja hapa ukiwa wa futi 3, sijui nani mrefu zaidi hapa, ana futi 3? Nani mrefu zaidi hapa kwa Title kama ni nani mrefu zaidi? Ni nani mrefu zaidi kwa eh? Kama alikuwa na futi 6, tunaomba akitoka hapa aweze kuwa kwa futi 8. Na wewe sijui na futi ngapi? Hatutakuwa tumefaulu kama utakuwa umedumisha zile futi ambazo umekuja nazo hapa. Si futi ya kimo, hata futi ya kimawazo, hata futi ya kimawazo. Inatuambia namna gani? Tukija hapa inatusaidia to meet God's expectations and the demands of your generation, kutimiza mapenzi ya Mungu na matarajio ya hizi nyakati tunazoishi, kizazi ambacho tunaishi ndani yake. That is a work of mahali ambapo tuko hapa siku ya leo. A definition. Capacity, kujikuza kwa capacity yetu ni mambo ambayo inaitwa intentional and internal development to meet life's complex equations. Wakati mwingine tunapokuwa hapa kwenye maisha, kuna matarajio ambayo ni very very complex ambayo iko hapa duniani, na ukibaki mahali ambapo uko hutaweza ku meet those expectations and the demands of the society. Huwezi kukaa pale, lazima uvutwe kutoka pale. Unaona kama zamani watu walikuwa wanasema mtu kama Trisha huwa anaweka pesa hata kwa kanisa. Kuna mambo ambayo imekuwa imetoka mahali ambapo iko. Trisha alikuwa anaweka pesa za kanisa na kona banki kwake nyumbani. Siku hizi Trisha haweki pesa za kanisa. Anafanya nini? Anaweka records za pesa nini? Ni tofauti kila wakati kuna, kwa sababu zamani kuna parokia tuliambiwa jana tulikuwa kwa mazishi ya kwamba father alikuwa anaenda kwa hiyo kituo baada ya miezi 6. Walikuwa wanaona father miezi mara ngapi kwa mwaka? Mara mbili kwa mwaka. So catechist na viongozi ndio walikuwa wanaweka pesa, wanachimba mpaka shimo kwa sababu father haji na hakuna simu kwenda kwa parokia ni kilomita kama 30 ama 40. So that was very good at that time. Lakini siku hizi kuna simu, ni kweli? Mara moja inawekwa kwa nini? Hata iwekwe kwa simu ya mtu, inawekwa kwa simu ya nini? Ya kanisa. Na mambo inakuwa rahisi. Mambo imebadilika. There are complex challenges ambazo zinakuja kila wakati. So kanisa lazima pia itoke mahali ambapo ilikuwa na ikuje mahali pengine, ikuje mahali pengine. Zamani wanakuwa walikuwa ni kama wao ndio walikuwa wanatunyuiza watu kanisani. No. The choir leads the congregation in singing. It leads. It does not sing. It does what? It leads. Inaongoza whatever Wakristo wengine katika nyimbo. So, in short tunasema ya kwamba capacity building ama tunapojiboresha, it affects our outcomes. Yale matarajio ambayo tunataka, our outcomes are affected by the capacity building. Naona mmekaa chini na mimi nimesimama. And the other day nilikuwa naangalia vitambulisho zenu, mimi ni mzee kuliko wote, so I don't have to sit there. Jacinta, mtu haruhusiwi kuuliza father swali anapohubiri. Utahubiri akitoka. Okay, lakini you can have your way. Haina shida, labda wewe ni mzee kuliko father. Thank you, thank you. Wakati unapokuwa na capacity imejengwa na Mungu, hata the outcome na yale mambo unayofanya inakuwa ni tofauti. Your approach. Venye unafanya mambo, the approach is also different. And your response to life is also different. When your capacity ni tofauti na venye imejengwa. In short, ukisoma Mathayo sura ya 13 mstari wa 8, Mathayo sura ya 13, I hope walibeba Biblia zao. Mathayo sura ya 13 mstari wa 8. Ina maneno haya: but others fell on good ground and yielded a crop, some a hundredfold, some 60, some 30.
He who has ears to hear, let him hear. Ya kwamba kuna mbegu zilizoanguka na the outcomes were different. Zilizoanguka katika mbegu rotuba mzuri ilimea nini? Ilimea matunda mazuri. Unaposoma tena Mathayo sura 25 mstari wa 14, tuna maneno mengine. Matthew 25:14 inatuambia namna gani? Inatuambia kwamba for the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another 2, to another 1, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Talanta zetu zote ambazo tumejaliwa naye Mwenyezi Mungu, tumepatiwa naye Mwenyezi Mungu. All of us according to his own capacity. All of us according to his own capacity. Na niulize hii capacity ambayo ninataja hili neno sana sana sana. Sijui kama tumeweza kuelewa hii capacity ni nini. Mahali popote ambapo uko katika maisha umefikishwa hapo na capacity ambayo uko nayo. Ninashindwa kupata jina haswa la Kiswahili la capacity, but I know you understand what I mean. Ni capacity imekufikisha hapa. So in short, lazima uongeze capacity yako, kwa sababu capacity either inakulimit or it unlimits you, sababu ya vile ambavyo uko. You know what? Kuna watu ambao huwa wanakufa kwa sababu ya udogo wa capacity yao. They die because of smallness, because they don't have the capacity ambayo imekuwa improved. You know that whatever you see and whatever you become is because of your capacity. Whatever you see, chochote ambacho unachokiona na chochote ambacho unachokuwa baadaye ni kwa sababu ya yale mawazo ambayo yako ndani yako. Kwa sababu gani? Inakufanya either ukuwe mkubwa kabisa ama usalie ukiwa na ule udogo. Wakati mwingine kama capacity yako haiwezi kuhold mambo mengine, capacity ambayo iko kwenye mawazo, hata maisha yako inashindwa kuhold that capacity. Why? All of us are designed to live our life according to our own capacity. Wakati mwingine ukikataa kushinda changamoto ambazo uko nazo katika maisha, unashindwa kujenga capacity yako. Naomba niwarudishe katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 19 na Warumi sura ya 8 mstari wa 22. Inasema namna gani? Kwa sababu kizazi hiki kinatarajia the manifestation ya watoto wa Mungu. Kuna kitu ambacho kiko ndani yetu ambacho kizazi hiki kinangojea kiweze kudhihirishwa, na hicho kitu kitadhihirishwa wakati ambapo ile capacity iko ndani yako itaweza kuibuka zaidi. So in short, ni vizuri zaidi kuinsist on your capacity ili uweze kuwa msaada kwa kizazi ambacho kiko mbele yetu. Jambo ambalo nataka kumaanisha siku hii ya leo ni ya kwamba huwezi kuwa unakuwa ndani bila kuonekana nje. Mahali ambapo kukua kwako kumefika ndani huwa kunaoneshana upande wa nini? Upande wa nje. Na kama kuna kitu kimoja ambacho shetani huwa anajaribu kufanya, huwa anajaribu usikue kindani ili isidhihirike upande wa nini? Wa nje. Na hiyo ndio vita kila mtu wetu, kila mmoja wetu ako nayo, ya kwamba shetani hataki ukue kindani. Na ukikosa kukua kindani haitaonekana upande wa nje. I don't know, watu wakikosa, imagine watu wakose kukua kindani, itadhihirika nje, itadhihirika nje. Kwa itaanza kuwa na mtu mmoja ama wawili waanze kupungua. Kuna mtu akiambiwa ingie kwa kwaya anasema hataki kufanya nini? Hataki kuingia, kwa sababu kile ambacho mmekuwa kindani kinaonekana upande wa nini? Ule upendo ambao uko ndani ya watu wa kwaya, ule ushirika ambao uko ndani ya kwaya, wakati mwingine unahitaji kuambiwa, unahitaji tu kukaa nje na uangalie. Unaenda kwa kanisa fulani, unakuta ya kwamba mwenye anasoma ndiye anapiga keyboard, ndiye ana conduct na ndiye anaimba. Kuna wakati sana ilikuwa unazikata ndege ukiwa naona sana ndege ndiye anaimba, ndiye anaimba. Hapo nikasema what has been demonstrated outside inaonyesha yenye iko wapi, yenye iko ndani.
Hapo ndani.
Lakini saa hizi wanaimba mpaka Yesu anataka kurudia upande, kuingilia upande wa ndege akiingia Simon and Jude. Kwa sababu hiyo ndio njia anataka kuchagua akiingia. So mambo ambayo yako ndani inadhihirika wapi? Upande wa nje. Watu wataenda mbali, hata wakiuliza wanasema na hii kwaya yetu nini inaendelea? Kuna mtu mwingine unaona anapenda kuimba, lakini anaimba akiwa futi 8, hataki kukaribia watu wa kwaya. Ujue hapa kuna nini?
Na shida.
Hapa kuna story ambayo haitajwi. They have not grown in the inside and it is not being shown in the what? The outside. So the devil likes stopping you from the inside. Na ile kazi mingi ambayo shetani huwa anafanya inafanywa kindani. Wanasema kwamba 90% ya changamoto ambazo ziko na watu hapa duniani si shida za nje, ni shida za nini? Angalieni nchi yetu, ni shida za nje ama ni za ndani? Mvua inanyesha nyingi, Mungu ametoa wazungu, anatoa mpaka Amerika waje waone wanyama wetu. Nani angeimagine hapo ni hapa kuna kitu kama hiki Kenya? Who would think that? Mumezoea shrine, hamjajua ya kwamba kuna mahali pengine kama hapa. Mmezoea kwenda labda Resurrection Garden na kina mama hawajafikiri kuja hapa. Kuna something better every time. Every time you have something better. Na changamoto zote ambazo ziko upande wa nje ziko upande wa nini? Wa ndani. Na ndio leo nimeona ni vizuri ya kwamba tupanuane upande wa ndani. Tukipanuana upande wa ndani, hata upande wa nje itakuwa ni nini? Itakuwa rahisi sana. If you don't want to die, expand your capacity. Kama hutaki kufa, expand your capacity. Kwa sababu gani? Dhambi ya kwanza, wakati ambapo shetani alipokuja hapa duniani, aliambia wazazi wetu wa kwanza, mkiula ule mti hakika mtakufa. Walikufa ama hawakufa? Walikuwa wanatembea, lakini walipokula walifanya nini? Walikufa. Mara nyingi kuna watu ambao wanakufa lakini wanazidi kufanya nini? Kutembea. Kuna watu wamekufa na wametembea, unaona wakitembea. Na ni very very important kwa kila mmoja wetu ajue ya kwamba man with capacity can rule. A woman with capacity ya Mungu can rule. Huyu anaweza ongoza mtu wenye yuko na capacity yake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni muhimu upanue capacity yako kimawazo, wakati mwingine kimasomo na hata spiritually. Kenye unajua ndani pia onyesha watu. What you know you show. What you know you show. My people perish because of lack of knowledge. So somebody who is ignorant also shows the ignorance. Na Jumapili I had a tweetable tweet ambao nilitoa sensitive na ndege ya kwamba sometimes you need to ignore the ignorance ya watu. You ignore the ignorance. Tuko pamoja? You ignore the what? Ukiona kuna ignorance fulani, you ignore it. Unaweza angalia mtu ambaye mnatangamana naye na uone ya kwamba this person is ignorant. Akwambie kitu ambacho hakikujengi hata kidogo. Just ignore that person's ignorance. Kwa sababu ukitaanza kudwell na ignorance yake, hakuna mahali utafanya nini? Utaenda. Now, how do you throw away your ignorance? Read the word of God.
Read the word of God. Kupanua capacity yetu, someni neno la nani? Neno la Mungu. Acha niulize, mara nyingi hamjajua hapa kuna mahali pa kuombea, lakini hapa Nyahururu mshakuja kwa Thompson Falls, mshakuja kwa hoteli fulani, mshakuja bashi mahali pengine. Very good. Hivyo ndivyo watoto wa Mungu wako, ya kwamba kuna mahali wanajua, lakini hapa hawafanyi nini? Hata wanaume zaidi, kuna mahali ambapo huwa inateremkia vizuri. Kuna pub ambazo ukiuliza pub za Nyahururu watafanya nini? Ukimuuliza Tamuhe, hiyo yuko wapi? Kama kuna leo tuna kambuzi tulikuwa tumechinja, na baada ya mbuzi kuchinjwa, father ataomba aondoke, atuache tuendelee na sherehe. Na watu wengine kwa mbali, siku hizi kuna watu wanabeba mratina na hizo vitu zote. Watu watoe baadaye. Kungekuwa na watu wangapi leo? Kungekuwa na watu wangapi leo?
Wengi.
Lakini kuna wengine hawangekuja.
Mm.
Kwa pamoja. Kuna wengine hawangekuja kwa sababu ya nini?
Mm.
Standards. Angekusema siendi kwa hiyo standard ya huko, haipatani na nani?
Mm.
So inategemea kila mtu atakuja kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Mm.
Inategemea na nini?
Mm.
Na standard ya mtu, mahali ambapo umejiwekea kiwango na nini unatafuta. Jumapili ilikuwa hadithi ya yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa na kiu na anakuja kuomba Yesu Kristo maji, lakini Yesu anamwambia kwamba ile maji unaomba, mimi naweza kupatia maji mengi.
Mengine.
Hapa duniani kuna kiu tofauti.
Mm.
Kuna watu wanakuja kanisani na kiu hii, mwingine alikuja na kiu hii. Ushaona watu ambao wamechukua uongozi kanisani, lakini hamjaijua kiu yake ni nini.
Mm.
Miaka 5 ikifika 2027 anasema nataka kusimama MCA. Kiu yake ilikuwa nini ya kuja kanisani?
Kupata kiti.
Na uongozi na kutaka kuongoza ilikuwa ni nini?
Kupata wafuasi,
Ilikuwa ni nini? Kutafuta uongozi. Kiu yenu na yake ni tofauti.
ni tofauti.
Venye anafanya mambo ya kanisa si venye inapaswa.
Mm.
Anafanya kama mwanasiasa, anafanya kama mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Ni wa kusaipu watu, ni wa kutafuta watu wawili ama watatu wawe wanamsupport.
Mm.
Mara nyingi utakuta hii nitaguzia baadaye. Wale watu ambao kwa kila kikundi kuna watu ambao wanaitwa opinion shapers. Kwa kila kikundi ni nani ataongoza, tutaenda Tabor Hill, hatutaenda, tutafanya nini? Kuna kakundi ambacho kanakuwa kila mahali utakuta kakundi kadogo ambazo huwa kana influence wengine.
Mm.
Ushajiuliza wenye wanakuwa kwa hiyo think tank wanakuwa powered by the word of God ama kwa powered na mambo ya dunia?
Mambo ya dunia.
Mshajiuliza? Mshajiuliza?
Mhm.
Today naomba tutakuwa na capacity ya kufungua na kujiuliza, kanisa tumekuja kufanya nini? Tuna kiu gani? What are the possible outcomes and even where we want to go as a people. Ninatambua kwamba ninapoongea na watu wa kwaya, mara nyingi huwa nagundua kwamba St. Simon and Jude karibu kila kiongozi ni wa kwaya. Kwa hivyo kuna kitu ambacho watu wanaheshimu ndani yenu, na isipokuwa Gerard peke yake. Na Gerard alisema alituma jiwa. Alituma jiwa. Alituma jiwa. Ati hata Nuhu alipokuwa kwa safina alituma nini?
Jiwa.
Alituma jiwa. So jiwa asimame. So Esther, pole sana na kuita jiwa. So in short, nataka kusema ya kwamba watu wengi uongozi ni wakani, watu wanaheshimu wanakwaya kwa sababu kuna kitu kingine zaidi unapaswa kuwa nacho zaidi ya kwamba umejua neno la Mungu. Lakini mambo yetu yote yanatoka wapi? Capacity yetu is a word of God.
Word of God.
Wenye wanatuongoza na wenye ni opinion shapers ni mara ngapi wako na Biblia? Do they even have a Bible at home? I want to talk about something else and you can write this down. Kuna kitu kinaitwa group talk and God talk. Group talk and God talk. Group talk and God talk. Group talk ni venye watu wanaongea wakiwa kwenye kikundi. Group. Group inaweza kuwa daktari ya kina mama, inaweza kuwa ni Gitati ya Catholic, inaweza kuwa ni association fulani, na kuna God talk. Ni nini ambao watu wengi mara nyingi wanafuata, God talk ama group talk? Kikundi chetu kama wanakwaya, maadili ambayo yamewekwa na maono tulionayo ni ya kikundi ama ni mazungumzo ya Mungu? Do we deal so much with group talk or do we deal with God talk? Where are we? Ndio siku hii ya leo tukitoka, ibidi nijibebee maji kwa sababu makanisa mengine kunakuwa na mama pasta. Mchungaji akiona mchungaji anakiwa na maji. Na pia kunakuwa na ushers. Ushers. Lakini hapa naona bado. Na huwa anajifunga mishipi kama yenu. Nilikuwa nafikiri mtaniangalia lakini imebidi nijisort. So kuna capacity building ya neno la nani? When is the last time katika mkutano wenu mtu aliquote Biblia? Either katika uongozi ama kumetokea jambo fulani. Kanisa la kwanza lilikuwa na shida ya kuwapokea Wayahudi na wale watu ambao ni wa mataifa katika kanisa, na Wayahudi wakasema hapana, kwa sababu hawa watu wa mataifa hawajatayarishwa. Shida ilipokuja waliita kikao na wakatumia neno la nani?
Na Mungu.
Shida zinapokuja tunatumia kifua, mwenye ana sauti ya juu, mwenye sijui anafanya kazi mahali gani, anaogopwa na watu hapo, si kwa sababu ya hekima ya kimungu, kwa sababu ya status yake katika jamii.
Jamii.
Katika jamii ni nani husikizwa sana? Hakuna mtu ambaye anapaswa kusikizwa kuliko yule mtu ambaye ako armed with the word of God.
With the word of God.
Because kikundi cha kwaya, uongozi wetu wote hapa pote tuliletwa na neno la nani?
Na Mungu.
Huyo ndiye mtu mwenye nguvu kuliko wengine wote, mwenye ako na neno la Mungu. Lakini kidogo tumetegemea God talk, not I mean group talk, not God talk.
Group God.
Siku hizi hata kanisa linapitia mambo ambapo watu wanahitaji kuinua standard zao kidogo. Tuko pamoja? We need to raise our standard kidogo. You need to know what do you want of the church. Ni nini unataka kwa kanisa? Ulipokuja ulikuja na kiu gani? Is that need being met? Unatamani sana kunywa maji ya uzima milele ya neno lake Mwenyezi Mungu. Unalipata neno la Mungu ukienda kwa jumuiya zetu ndogo ndogo, wenye wanatuongoza wako na neno la nani? That is the capacity building I want to build you today. Kama tutaenda popote kama kanisa, tutumie neno la nani? Alhamisi kulikuwa na mkutano ambao uliitwa wa jimbo lote, na iliitwa viongozi watatu watatu wa kila parokia, parokia zaidi ya 60 za jimbo letu, na baadhi ya mawazo ambayo yalikuwepo ni Family Day. Unajua Family Day ni nini? Na jambo lingine ni St. Joseph's Retirement Home. Unajua St. Joseph's Retirement Home ni mahali ambapo mapadri watafanya nini? Watastaafu wakifanya nini? Wakizeeka. Na not only kuzeeka, unaweza kuwa incapacitated that you cannot perform. You can have an accident. Tuko pamoja? Na kurudi kwenu nyumbani, wewe ni wa kanisa. Na ndio baada ya hii tutaonyesha kwamba mapadri wote wa Nyahururu Diocese wakifa ziko pale mwisho wa jimbo la Nakuru. It's good for you to know that. Why are they buried in church land? Their sons na masista daughters of the church. Walipotoka kwa wana mahali pengine. Mzee mmoja alisimama kuongea hiyo hoja ilipotolewa, sababu waliomba, kwa sababu Family Day husaidia jimbo, Bishop aliomba either kila jumuiya iwe inatoa hata kama ni 5,000 ama 10 kwa mwaka ili kujenga nyumba nini, si ya Family Day, ya retirement home ya nini, ya mapadri.
Na mzee mmoja akasimama kuzungumza, akasema kwamba sasa kama hiyo kitu itakuwa possible, tunaomba sana Bishop atafute Capuchin TV. Hiyo ndio watu wengi wanaangalia. Na kuja kwa hiyo Capuchin TV azungumze na watu, awaelezee hiyo St. Joseph's Retirement Home. Well, media ni pia kuhamasisha watu. Lakini tuliruka kwa Bishop akuja eleze kuonyeshana venye ya kwamba it is very very impossible. Bishop akuja fanya nini? Kwa hivyo hata wale mapadri walikuwa wametumwa na Bishop Deans na wale ambao wanafanya kwa ofisi wakaambiwa, nyinyi hamtoshi, tunataka Bishop afanye nini? In short, malizeni mkutano mfanye nini? Nikaujiuliza swali la kwanza ambalo mnenaji yote angekuwa anasema, angeangalia ni kuuliza mapadri hufanya kazi gani katika kukuza imani yetu na wana role gani katika ufalme wa Mungu? That could have been the first question to inspire that city. What is the work of the priest? They bring Eucharist to the Christians. We can never have a church without the what? The Eucharist. So, Bishop akuja tuelezee kwa Capuchin TV umuhimu wa anointing. Do you know even the anointing ya Mungu ambayo iko na mapadri? In short tunasema kwamba hutambui kazi yao, hujai kunufaika na kazi yao, kuja tuelezwe na mtu mwingine. Mmechukua kama jambo la nini? La siasa, kama mkutano wa Chapo. Umekuwa ni kama mkutano wa El Chapo. Lakini ukijua umuhimu wa mpako ndani ya kanisa, hilo jambo litakuwa ni nini? Ni rahisi. Unaona ya kwamba hata yale mambo mengine yanaonekana kama ni makubwa, kumbe hivyo vitendawili huwa vinateguliwa na imani. Na ndio wakati mwingine tutazungumza habari labda hata family day, kazi zote ambazo mtu ako nazo, wanasema kwamba haiwezekani ama ni ngumu ama ni nini. Ule mtazamo ambao mtu ako nao una inform mpaka yale mambo atakayofanya. Lakini mtu ambaye amekomaa, nimeuliza juzi, nimeona Apostle Kimani amenunua shamba karibu na Kuriota. Nikauliza lazima wawe kuna development committee very very strong. Nikaambiwa pole sana father, hapa kwetu hatuna hata development committee, hata tu kwa Kimani hakuna. Watu wanatoa kwa sababu ya neno la nani? They have read the Bible. Hata huko nje padre atakuja kukuambia we mwenyewe unajisomea Biblia na unatumia Biblia. Ndio nitaongea habari ya mlango. Kuna mlango ambao uko pale wa huruma. Naona tunawaangalia vizuri, tunakuja kwa mlango wa huruma. Hauko Subukia peke yake, hata hapa kuna mlango wa nini? Hauko Cathedral peke yake. Na mlango wa huruma, naona Sami amejiandaa na suti kuingia. Na tunaambiwa kwamba ukiingia kuna baraka. Kuna baraka. Utapata tu baraka wenye umekuja bila kufanya jambo lolote. Ni vizuri tufundishe watu habari ya mlango wa nini? Mlango wa huruma. Tusiingie katika udini. Urudi nyumbani useme ya kwamba leo Tabor Hill kuna mlango wa nini? Wa huruma. Na nimeingia mlango wa nini? Nimeingia mlango wa huruma. Na the last time nilienda kwa kitubio ni miaka 30 iliyopita. The last time ulitolea Mungu chochote ndani yako, the last time ulisema neno la kujenga watu, umeingia kwa mlango wa nini? Na nimewaambia mara nyingi ya kwamba tunaharibiwa na udini. Tuko pamoja? Rituals. Nilikuwa kanisani, nilifanya ABCD, ukasahau ya kwamba kuna kitu kingine zaidi. Kanisa Katoliki tukaharibiwa kidogo na kitu kingine, maombi. Maombi ambayo yameandikwa. Kwa pamoja. Ukiambiwa kwamba mimi utasoma sala za waumini, what is the next thing that you ask? Zimeandikwa wapi? Utaombea habari ya familia. Utaenda kwa tumshangilie Bwana. Eh? Utaombea familia. Kuna maombi ambayo yameandikwa kwa kanisa Catholic.
Mara nyingi utasikia ikisoma kuombea familia, lakini ukisikia venye familia huwa inaombewa, Wakatoliki wote huwa wanaombea the same way. Hawabadilishi sana, wanaombea the same way. Nyumba zetu zifanane na nyumba ya
Familia.
Nikikaa mahali ambapo huwa nakaa na mtu ataombea familia, unajua kenye unatarajia. Hata nikilala nitajua tutaombea nini. Bila kuwa na ufunuo wa Mungu, maombi yetu inakauka, inakauka.
Inakauka,
Bila kuwa na ufunuo wa Mungu, bila kusoma Biblia, milango inafanya nini?
inafungwa.
Mlango wa kwanza unaonekana lini? Kuna wakati ambapo mlango wa kwanza unaonekana wakati wazazi wetu walipofanya dhambi ya siri kwenye shamba la Eden. Walifukuzwa na kukawekwa nini? Kukawekwa mlango. Na ulikuwa umewekwa na nini? Na visu, huwezi, na kukawekwa malaika hapo na visu. Ya kwamba alipofukuzwa kwenye shamba hawezi fanya nini? Hawezi rudi. Mlipoteza nini ndio mfukuzwe katika mlango msiingie mahali? Mlango unawekwa mahali ambapo kuna treasures. Mahali ambapo umeweka vitu vizuri, unafunga vizuri.
Mm.
Benki inafungua vizuri ama ni mahali ambapo umeweka kuku zako?
Inafungwa vizuri.
Ni nini ina mlango thabiti? Ni benki ama ni mahali una kuku wako? Na mahali ambapo umeweka kitu kingine zaidi. Kuna watu wako na jiwe la rekali sana, wako hapa. Na jiwe la akina Atuli na wengine. Na Atuli alibarikiwa, ako paternity leave. So mahali ambapo umeweka vipuri zako unafunga zaidi. Wakati ambapo wazazi wetu wa kwanza walipoingia kwenye inaitwa the ark, mlango ulifungwa. Nani alifunga mlango? Ni Nuhu ama ni Mungu alifunga? Ni Mungu alifunga yeye mwenyewe, na akafunga kwa sababu kulikuwa na vitu za dhamana sana, na hizi zingine zote zinafanya nini? Zaharibika, ili maji isiguze hizi vitu za dhamani. Kuna mahali ambapo Mungu huwa anafunga mlango. Na wakati ambapo Yesu aliambia Mafarisayo, ninyi mnafungia watu wengine mlango na hamtaki watu wafanye nini? Nyinyi waingie. Nyinyi wenyewe hamuingii, lakini mnakataza watu wengine wafanye nini? Kila mlango una funguo zake. Na ndio hata kwako nyumbani, si huwa mnaweka mlango, mliacha kuweka mlango funguo hapo chini. Mkitoka, si mnaweka hapo nje hapo chini na mnawekelea mawe. Na unaambia mtoto, hii funguo ni ya jikoni, hii ni ya store, hii ni ya... Kila mlango una kifunguo chake. Huu mlango wa huruma kifunguo chake ni nini? Utajiuliza. Kuna funguo za kuingia huu mlango? Kuna watu ambao wataingia kwa huu mlango, lakini mbinguni hakutakuwa na record umeingia. Unfortunately, utaingia leo, hakuna record ya kwamba umeingia. Kwa sababu gani? Hujakuja na funguo, hujui ni funguo gani za kutumia kuingia kwa huo mlango, na hata utamani mara nyingi kuingia katika huo mlango. Huu mlango una hadithi nyingi sana. Tuko pamoja? It is not just a door of hope. It also signifies portals. Nakumbuka wakati Jacob alipigana mweleka na Mungu usiku kucha, aliona nani akipanda na kushuka. Kwa hivyo hapo kulikuwa na nini? Na mlango. Hapo kulikuwa na mlango. Hebu ulizani wakati mwingine, kwa nyumba yako kunakuwa na mlango wa kuingia na kushusha familia yako. Hata nyumba yako ni kanisa ndogo, ina mlango. Ni mambo gani ambayo inazungumzwa kwa nyumba yako yanayohusu Mungu, maombi, kujinyima? Is your home a shrine? Kwa sababu Mungu huwa anataka shrine aina tatu. Tunapenda sana kwenda shrine, ni kweli?
Mm.
Lakini unajua hapa kuna shrine.
Mm. Yeah.
Unaenda mbali sana kwa shrine Subukia, lakini hujaitembelea shrine. Iko wapi? Iko ndani ya roho zetu. Na ndio leo ni muhimu sana. Kuna mtu atatoka mbali sana kuja Nakuru, akuje mpaka hapa Tabor Hill, lakini hata kuwa ametembelea shrine ya roho ya nani?
Yake.
Yake. Tulienda Komaro. Kuna baraka nyingi sana katika shrines, lakini shrine ambayo Mungu alitaka sana na alihifadhi ni shrine ya nini? Ya roho zetu. Wacha Simamishe ulimi kidogo. Naona mara nyingi njia msalaba ya Good Friday tunataka kutembea kuanzia asubuhi mpaka jioni, kweli? Tukifika kanisani, mtu anapiga magoti anakwenda, ametembea kanisa na inakuwa imejaa sana. Makanisa yetu matatu yote jana kulikuwa na watu wangapi kwa njia ya msalaba? So we have made it like a what? Superstition. Lakini kuna mtu mwingine ambaye hatakosa nini? Ya Good Friday. Ya Good Friday hakuna mtu anakosa. Hakuna mtu akosi. Imekuwa kama ni superstition. Katika kanisa Katoliki we don't take care. Kuna mambo mengine ambayo utakuwa unaenda lakini haitujengi. Lakini mambo yana muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Njia ya msalaba ina umuhimu sana. Lakini pia unapoingia unajiona na unajiingiza katika hiyo hadithi na historia ya kwamba Yesu anahukumiwa afe. Na padre anapost kidogo. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu kwa msalaba wako. Do you know, sasa unatoa watu wengine kule, hata usiogope kama wamekuja wengi ama hata kama ulikuja peke yako. Hiyo kanisa ni lako siku hiyo ya leo. Yesu anahukumiwa afe. Sijui kama mara moja wewe unajiuliza ni watu wangapi ambao umehukumu wafe. Unajiweka katika hadithi, unajiweka katika hadithi. Usione Yesu huruma anahukumiwa afe. Wewe ni watu wangapi umehukumu afe? Wewe ni watu wangapi ambao wamekuhukumu ufe? Pia wako wengi. Na labda hata amesimama next to you anasema, Bwana Yesu Kristo tunakuabudu na tunakuheshimu, lakini huyu mtu Mungu ukituondolea tutafurahi. I'm sorry. Sasa hivi katika Kenya yetu si kuna maombi huwa mnaombea watu wengine vibaya, especially now. Sasa niwaambieni, the moment ambapo mnataka kuambia Mungu Kenya anafanya, he delays his punishment. Tuko pamoja? He delays it. Wakati unapoombea mtu mwingine mambo mengine maovu, God delays it na haitatendeka haraka. Ati tunaombea so and so ameharibu Kenya afe, pole sana. Idi Amin dada alikufa na miaka mingi sana. Kwa pamoja? Mwenye mnaombea afe si nyinyi ambao huwa mnapeana uzima. Mungeambia Mungu afanye kadiri ya mapenzi mapenzi.
Yeah.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe.
ufalme wako hapa duniani kama
Ufike mbinguni.
mara ngapi unataka ufalme wa Mungu ufanyike venye unafanya nini? Unataka. Na kama Mungu angekuwa anafanya venye unataka, Nicodemus angekuwa pale na Sami. Kwanza labda tungekuwa tumeondoa Sami kidogo, angekuwa hapa kwa sababu tuna mambo yetu tofauti.
Ye.
Ndugu wapendwa, wakati kama huu ni wakati wa kuruhusu Mungu aingie ndani yetu. Nimekuwa nikisoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Korintho, I noted it well. Akasema ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wamepatikana, akiongea na kanisa la Korintho, akasema kwamba kuna watu wengine mpaka walikuwa wamenyang'anya baba zao bibi yao na ni watoto. So in short, they have almost taken their stepmothers. Tuko pamoja? Na walifukuzwa katika kanisa. Lakini Paulo akaambia watu warudishwe, kwa sababu mkiwatoa hapa mnawatupa kwa shetani. Kama wametubu wafanye nini? Warudishwe. Otherwise mtakuwa mnawatupa kwa nani? Kuna wakati mwingine sisi kama Wakristo kuna watu ambao tunafikiri kwamba hawapaswi kuwa kwa jumuiya, kwa kwaya, tuko pamoja. Tunatupa kwa Mungu ama kwa shetani? Tunatupa kwa Mungu ama kwa shetani? Na kama mtu ametubu anapaswa kutupwa kwa shetani ama arudishwe kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Naona hapa ni akina mama wengi wako. Ni sababu kuna semi inasema bibi anapiga wako kama amerudishwa upande gani?
Nyumba kwa boma.
Eh?
Ndani.
Eh?
Narudishwa kirudishwa na ndani, sio nje.
Saitoniki kwenyu mnachapa pia, anapiga kwa kielekezo wapi? Yote ni sawa. Hata kwa Kikristo ni sawa.
Ni sawa.
Mama anapigwa kama ameelekezwa.
Ndani.
Katika kanisa Katoliki tunapiga watu tukielekeza ndani ya madhani. Every correction must be therapeutic. Hata wana wa Israeli walipopelekwa mateka Ubabiloni, Mungu alikuwa azungumzie awarudi, si awatupe huko. Hakuna wakati Mungu ashatupa watu wake. Lakini mara nyingi vile vitu ambavyo tumejaza kwa vikundi vyetu ni condemnation ama ni kurudisha watu nyumbani. God talk or group talk? Until when our group talk is going to dominate our lives. Unaona mahali tunahitaji kurekebishwa, na ndio wakati mwingine tunahitaji kuja hapa. Wakati mwingine unajiita mkutano pekee yako. Actually, siku hii ya leo si siku yangu, ni siku yenu. Jinsi unavyotamani, mara nyingi tunapokuja hapa retreat, huwa tunakuja hapa retreat na tunapatiwa only one talk in the morning, only one meditation. Hii ingine the whole day on your own. Utakuta kwanza amekaa kwa masaa 5 nazunguka huku. For information, hapa ni mahali pakubwa sana, wanakuza mpaka mlango, kuna vitu vingi sana. Mtu anakaa peke yake because you want to be yourself. You want to be yourself with God. Hiyo ndio maana ya recollection ama retreat. Retreat is to exercise your spirit. Is to exercise your spirit. That is what it means. Exercising your spirit. Nasema kwamba ni watu wapate afya, lazima uende kwa gym ama uexercise. Ni kweli? Ndio upate afya kiroho, you must exercise your spirit. Na ndio hata kwa lugha zingine tofauti hawaiti retreat, retreat, inaitwa spiritual exercises. Is what a retreat is. Na wakati kama huu to exercise your spirit, kujiuliza na kung'amua. Na tuulize, kabla hujakuja hapa, kabla sijanena hapa, swali la kwanza huwa najiuliza, Mungu ameninenea? Kama Mungu amefanya nini?
Ameninenea.
Kama hajaninenea, nitakujaje kunenea watu wa Mungu na Mungu hajafanya nini?
Hajakunenea.
Akina Musa na Yeremia na Isaya na watu wengine wote walikuwa wanapeana maneno yao ya Mungu. Walikuwa wamenenewa na Mungu.
Mm.
Group talk or God talk. Na ndio hata wakati mwingine, kwa sababu nyinyi najua kwamba nyote ni viongozi, kabla ya zile sheria ama mawaidha utaenda kutoka kwa kikundi fulani, unakuwa umenenewa na Mungu ama unakuwa umenenewa mahali ambapo ulitoka, kwa sababu wakati mwingine sisi zote ni tofauti na tuna kiu tofauti. Ni kweli? Mara nyingi vikundi vyetu vinadhibitiwa na ile ambayo umenenewa shrine ama yenye umenenewa mahali ambapo mnajua zaidi kuliko shrine. Kuna watu ambao hawajui pub zote, baa zote. Wale wamejaza baa zote ndio watakuja kutunenea, wataongoza vikundi na nani? Wanapata mawaidha kwa baa ama kwa Mungu? Mawaidha inatoka kwa Mungu ama kwa baa? Tunapochaguana tunachagua watu wa baa ama tunachagua watu wa Mungu? Wa baa. What does that tell you? It tells you something about yourself. Tuko pamoja? Hatujakomaa and we need to raise our level. We need to raise our level. Hata wakati mwingine wanapoenda kanisani, siku hizi kumekuwa na mambo mengi sana. Pastor Ng'ang'a asipotukana watu, watu wanasema hajahubiri na wataenda kanisani the following day. Najua Pastor Ng'ang'a lazima atukane mtu. Kuna watu wanaenda kanisani, Pastor Ng'ang'a atukanane, wacheke. Na kitukana watu wanacheka, ina trend. Ushasikia kitu kitrend, neno la Mungu lenye Pastor Ng'ang'a anahubiri vizuri. Na nasikia Bwana anahubiri vizuri. I've never listened to him, but I hear neno la Mungu. But do they capture wakati ameenda deep ama wakati ameenda shallow? Shallow. Kwa sababu gani? Watu ni shallow, wanapenda nini? Shallowness. Mnapatiwa kenye mnataka. You don't know ile kiu yako. Have you ever wanted to go deep? Ndio wakati mwingine, I'm sorry. White House unasikia kuna wakati mwingine wakati wa kuhubiri pia kuna kuwa na nyimbo zinaimbwa wakati mwingine. I hope niko na huyo roho juu nimekuja Nyahururu, kesho nitawaimbia moja kanisani. Niwaimbie moja kanisani. Nyimbo zenye inaimbwa hapa Nyahururu za Mithamo Gikuyu. Zinaimbwa za Mithamo Gikuyu ama gani? Niulize, wakati mwingine kama umelala Kwa pub na kwa bar na hiyo nyimbo za Kamago zimechezwa asubuhi, alafu nikuje niendeleze asubuhi. Unajua tofauti ya bar na kanisa wakati mwingine? What are our levels sometimes?
Mm.
I'm sorry, but you don't have anything else that you can preach apart from kuimba nyimbo za, na watu wengine wanafurahi sana.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Because of their shallowness. I'm sorry to say that.
Yes.
It's not because that is the only thing that can be sung. There are psalms. Kuna nyimbo za Zaburi, ni kweli, zenye zinaitwa Psalms of Ascent, zenye walikuwa wanaimba wakienda Jerusalem.
Mm. Daudi. Mm.
Hizi nyimbo za Mugithi ambazo zimeingia kwa kanisa letu unaweza zipata kwa Protestant churches. Hata mkiwa mkikaa na Wakristo wengine wa Protestant na mchungaji wenu wakuje amevaa kwara kubwa aanze kuimba hizo, Waprotestant wanafanya namna gani?
Walitoka.
Wanaitaka watu wa top layer. Sina shida na wenye anaimba, unajua kuna uhuru na kila mtu alikupatia nini free, but we should also know what we want. Tuko pamoja? Our levels, we should improve our levels. Tuko pamoja? Yes, kuna nyimbo nzuri za kiroho za zamu.
Za Mungu.
Lazima watu waimbiwe nyimbo za kuje karibu sana na wao. Tuko pamoja? Ninapenda hizo nyimbo za Mugithi, eh? So ninataka nijipendeze, nikuje karibu sana na nani?
Na Mungu.
Na nyinyi. Nyinyi hamwezi kuja karibu mahali ambapo niko. Why must I come down to you? Ni mimi nitakuja kwa level yenu ama ninyi mtakuja kwa ile level ambayo Mungu anataka? Sijui hiyo ni maswali tunahitaji kujiuliza. Who comes to what level? That's why they're saying you allow the spirit of the city to inhabit the church instead of allowing the spirit of the church to inhabit the city. That's exactly what we are doing. Tumeruhusu roho wa kanisa uingie, roho wa dunia uingie wapi? Ni nani atakosoa roho wa kanisa? Sisemi ya kwamba ni mbaya. Huko ni vizuri, eh? Huko haina shida. Si kila kitu na wakati wake. Huko hatuna shida mkienda huko, lakini wakati tumekuja kanisani, sasa hata wakati mwingine naona watu wengine kanisani wanasinzia. So nikiendelea leo sana, nimeimba kabisa na mwingine amesinzia. Si atafikiri yako, nipatie tatu, nipatie mbili. Naona kanisa tusipocheza kuna mtu ataona. Yaani barozi. Nisikia kwamba kuna mtu ameona kanisa ambaye barozi. Wakati mwingine kuna madhabahu na kuna altari za Mungu. Tuko pamoja?
Mm.
Wakati mwingine ni vizuri Wakristo wetu tuibuke, tuinuke juu kidogo. Wakati mwingine tumekaa chini na tunafurahi sana, sisi ndio tunafurahi sana. Kuna wakati walihojiwa hapa kwa TV na mama mmoja akasema ni mama ambaye meno yake ni tatu. Tunafurahia sana wakati ameimba hizo nyimbo. Hata tunasema asipoimba hizo nyimbo tunaona kama hajafurahi. Tuko kwa wenyewe sio? Wakati unapojengwa capacity na Mungu anapojaribu kukudhibiti, mtazamo wako huwa unabadilika. You change the way you see things. Tuko pamoja? Wakati ambapo Mungu anapokujenga nini? You start seeing things differently. Kuna mtu ambaye mnaweza kuwa mnatembea na yeye na kuwe kuna changamoto fulani, na yeye aone changamoto, lakini wewe uone mlango wa opportunity. Si kama mshaona hivyo? Nasikia kwamba 1901 kampuni ya Bata ambayo ilikuwa Uingereza ilituma watu hapa Afrika wakuje wauze viatu za Bata. Na walipokuja walituma 3 executives. Walipofika hizi nchi za Afrika wakaandika telegram Ulaya, wakasema kwamba hey, hapa hawa watu hatuwezi uza viatu, hawa watu hata hawavai viatu, hawajui viatu ni nini, hapa hatuwezi uza chochote. Na wakasema ni impossible.
Lakini baada ya miaka 3 wakatuma wengine wakamwambia, ndeni muangalie hiyo market ya Afrika viatu. Walipokuja waliangalia watu miguu yao, wakaandika barua hata kabla hawajaanza lolote, wakasema kwamba hii hapa kuna soko kubwa ya viatu, kwa sababu watu hawana nini? Hawana viatu. Wa kwanza waliona nini? Hakuna nini? Watu wavaagi. Lakini wa pili wakasema hapa soko hii unahitaji tu kuwafundisha. Kuwafundi? Just teach them kuvaa viatu. Siku hii ya leo naona hakuna mtu ana viatu. 1901 hakuna mtu alikuwa anavaa nini? Lakini si mlifundishwa? Hamna tu viatu. Una ngapi? Una ngapi? Wakakuja wakawafundisha kiatu lazima sijui andamane na mshipi na so tena bei ya kiatu venye utanunua viatu ikaongezeka tena. Waliona opportunity. Do you know ni Mungu huwa anatufungua macho wakati mwingine, na ndio tunasema kwamba unaona huu mlango wa huruma unapoingia, tunawaambia Mungu atufungue macho hata wakati ambapo kanisani kunapoitishwa kitu, wewe huoni shida, huona na baraka. Doors. Hii milango ni mingi. Mara nyingi kuna watu wanaona kitu tofauti, na Mungu amebariki watu tofauti. Hatuna, kuna kitu kinaitwa hatuna, hapana, sina. Na Mungu haitishi mtu Kenya hajafanya nini? Hajakupatia. Anakupatia kwanza ndio fanye nini? Akuitishe. Hata ukiwa chief, Kenya ambacho hajakupatia hawezi kuitisha. So tunapoingia kwenye mlango wa huruma, wakati mwingine ni kuona kile ambacho kinachoona, lakini kenye unachoona kinabebwa na nini? Si macho huwa inaona. Nini huwa inaona? Ni roho. Hii roho inahitaji kukarabatiwa vizuri ili macho ipate kufanya nini? If you don't work on your heart, on your soul, the eyes will never see anything. When you build capacity, you become an enemy of scarcity. Wakati ambapo unapojibidisha kwako ya kwamba hakuna, inaondolewa tena, kwa sababu ni roho, una consult roho yako, si mawazo yako peke yake, una consult roho yako. Ndugu wapendwa, chochote ambacho kiko ndani ya Mungu kuna uwezekano. Mambo yote tunaweka mbele ya mikono ya Mungu, mahali ambapo chochote ambacho kiko kwenye mikono ya Mungu kinawezekana. God will never send impossibilities to us. Tuko pamoja? God will never send impossibilities to us. There is always a way out. Mara nyingi Mungu huwa anakupatia kile ambacho ukimuuliza zaidi na uende ndani yake anaweza kukusaidia. Kuavoid capacity building incapacitates people, inakufanya kama kiwete. Leo tumekuja hapa capacity building. For one reason or the other, either wacha tuimagine kwa kukosa pesa ama ni kwa kukosa, ni kukataa kuja. You know what it does to you? Inakufanya kiwete. If you don't build capacity, you have what? Incapacity. Tuko pamoja? Na unakuwa ni kiwete. Hata yale mambo ambayo Mungu angetaka kuweka ndani yako, unasalia kuwa kiwete.
Kiwete.
Na unasalia katika nini? Uwete huo. Ukiwete huo, hutaki kuingia katika mambo mengine. Na mara nyingine, wakati mwingine pia watu huwa wanaogopa kuwa empowered ili hilo neno lisiwasulubishe. Kwa sababu yeyote ambaye yuko hapa siku hii ya leo, yale maneno ambayo tunayasikia unajengwa ndani ya hilo neno. Lakini kuna mtu anaogopa, na Yesu akasema kwamba kuna wengine ambao wanaogopa kuja kwa mwanga ili wasione mwanga wabadilike. So there are many reasons people never came, people don't go to church, they don't go to confession, they don't go where the word of God is preached. Hata jumuiya zetu kuna watu kitu huwa wanaogopa, hawataki neno la Mungu, mwanga uwe nini? Uwe mkubwa sana. Na ndio niliwaambia kwamba kienda supermarket, I preach that niliwauliza siku moja, supermarket na kwa bar ni mahali ambapo kuna mwanga mwingi. The lighting ya bar na supermarket ni gani kubwa? The supermarket Ili uone kenye unataka kufanya nini. Na kwa pub, hata ukiona Mr. Nicodemus, huwezi ona kama ni Nicodemus kwa sababu inawekwa nini? Usifikiri ya kwamba wanataka kusave stima. Hapana. It is not by default, it is by design. It has been set like that. They don't want a lot of light. They don't want a lot of light. Wakati mwingine kanisa inapofanywa pub, tuko pamoja, hauoni hata mwenye amekaa karibu na wewe, hauoni wema wa Mungu. Kanisa inafanywa kuwa kama pub, hakuna mwanga, hakuna mwanga. Ukiulizwa accountability hata ya pesa ya kikundi na nani, unafanya kwamba ni kama the fourth person of the Holy Trinity. Inakuwa ni fumbo la imani, fumbo la imani. Hakuna mwanga, watu wataishiji katika bila mwanga wa Kristo. Watu watakora, watagongana, watagongana. Ufalme wa Mungu hautafanya nini? Hautaonekana kwa kikundi, kwa jumuiya, hata kwa familia. Wakati mwingine, wakati ambapo uko na tupesa na mama hajui, tuko pamoja, anasema ya kwamba hapana, akijua anaanza kuleta bajeti zingine, na unajua hii pesa ni ya hiyo. Tuko pamoja. Kwa hivyo akina mama nafanya hivi, naweka bajeti zingine, sitaki kuleta bajeti zingine ndio muonyeshe pesa. So watu wanakaa pamoja, wanakubaliana, hata hizo budget zote ni za familia. And then kuna venye men wameumbwa kuona, ukitumwa kwa familia kuomba sindano, huwezi omba mwanaume. Kuna kazi za mama na za baba. So hizi budget analeta ni budget za kujenga mahali pengine ama ni kununua kiti? Si ni kwako bado? Na ni kununua kiti, labda mtoto hana hii, mama anasema ni vizuri, najua ni vizuri hii iwepo, lakini bwana anasema hapana, nataka tujenge plot. Lakini mtajenga plot na hata kiti kiko na miguu mitatu. Nimesikia. Sabaratike. So hizi zote mnasikilizana kwa pamoja, unamsikiza mwingine, we put things at table and then tunaona kwamba kuna priorities, hii itafanywa mwanzo, hii itafanywa mwisho, mambo haya yote yanakuwa wakati wote. Nimependa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 2:24, Deuteronomy 2:24. Deuteronomy 2:24. Namalizia sasa. Deuteronomy 2:24. Wana wa Israeli waliambiwa kwamba watapewa nchi ya Canaan, and Canaan was massive, ilikuwa kubwa sana, very populated. Lakini wakaambiwa kwamba mimi ninawapatia hiyo ardhi muweze kumiliki, lakini kutakuwa na vita, you go and possess it. Na walipoambiwa kuna vita, Musa alikuwa anawaambia kwamba man is not defeated because of the big fight. Man is defeated because of the fight inside him. Kuna vita nje na vita ndani, vita ndani. It is not the size of the what? Of the battle, lakini is the size of the fighter, mwenye anapigana. Wewe unatoshanaje? Kumbukeni wale watu 12 ambao walitumwa waende wakaangalie nchi ya ahadi inakaa namna gani, walirudi na wakasema ya kwamba hatuwezi ingia katika hiyo nchi, hawa watu wako kama giants. They had no faith capacity. They lacked faith capacity. Hawakuona, waliona wao kama ni nini? Grasshoppers. Hawakuona, imani yao iliwasambaratisha. Hawakuwa wanajua kwamba vita hivi ni vya Mungu, ni vya Mungu.
Ni vya Mungu.
Wakati ambapo watu wanapojihami na vita ambavyo ni vya Mungu, by the way, sijui kama unajua watu wa St. Simon and Jude for the last 2 weeks wanalala na viatu, almost 3 weeks wanalala na viatu kwa sababu walimaliza kulipa shamba yao. St. Simon wanalala na viatu, wanalala na viatu. Lakini ilipoanza labda wote walikuwa wanaona ya kwamba haiwezekani. Wengine wakasema kwa hiyo hata hii haiwezekani, haiwezekani.
Wanakuja kukutana wakati mwingine sasa na wakili anataka pesa hii na siku hii. Hapana, nyinyi endeni kwa bishop mkaombe, sisi hatuwe no faith capacity.
Capacity.
Na wakati mwingine ni vizuri nyinyi viongozi huwa mnajisikilia maneno, huwa najaribu kuwapatia macho ingine ya mtu akiongea kitu najua huu ni faith capacity, ni faith deficient ako naye. Kwa hivyo mnaweza kuweka mtu mahali ambapo anapaswa kuwe.
Kuwekwa.
Kuna watu mna rate highly lakini hakuna nini faith capacity ndani yao, kwa sababu unaweza ongea Kiingereza si kumaanisha kwamba una mawazo mazuri. Tuko pamoja? Si wa Chinese wanaongea Kiingereza? Hapana, wa Chinese hata wenye wanaoa wasichana wenyu hapa hawaongei Kiingereza, lakini wanajenga barabara. Tuko pamoja? Wana capacity yao ambao ni si mwenye anaongea Kiingereza sana, mwenye ako na uwezo wa kufanya mambo. Watu wanahitaji kujua mtu mwenye imani, mwenye imani.
Imani.
Wakasema kwamba we are like grasshoppers. Na wakumbusha habari ya Gideon. Gideon alikuwa anasema kwamba hata nyumba ya baba yangu ni kidogo, mimi ni mdogo, nyumba ya baba yangu ni kidogo, na hakuna kitu tunaweza fanya. Aliitwa aje na malaika alipokuja kumempower, alimuita mighty man of valor. Alimuita mighty man of what? Yes. Wakati ambapo unajihisi wewe ni mdogo, na hizi I think watu wa Simon Njiri wanaweza sema ni mighty men and women of what? Valor. Kwa sababu wamefanya nini? Lakini wakianza labda walikuwa wanaona kama wafanye nini? Hawezi. Watu wengi sana wamesafiri kutoka kwenye nchi zetu. People travel kwenda USA, kwenda Japan, kwenda Australia. Ile safari ambayo tunahitaji kwenda si ya huko nje. Yaani ni ya ndani.
Ya roho.
Kuna mambo mengi sana yako hapa ndani. Utajiri wote na mambo yote ipatikani huko nje. Inapatikana wapi? Iko kwa roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mambo mengi sana Mungu ameweka ndani yetu. Kuna vitu nataka kutaja zinaitwa enhancers. Enhancers. Kama kuna kitu ambacho unataka kuimarishwa nacho, either ni mahali fulani, go for education. Soma jambo linalolingana na hilo yako. Education is an enhancer. It builds your capacity. The Holy Spirit is an enhancer. Roho Mtakatifu anatuboresha, anatupatia capacity, anatupatia uwezo. Kuna watu wanaitwa skills experts, watu ambao wana utaalamu fulani katika jambo fulani. The potential ambao Mungu ameweka ndani yetu, all those are enhancers. Kuna mambo ambayo huwa inatusukuma ndani yetu na utakuwa na success. Kuna wakati mmoja watu waliendea Yesu wakamwambia kwamba sijui imesemekana watu wasikule nini, wasikule nini. Yesu akamwambia kwamba kile kitu kinachofanya na kuweka mtu najisi ni kenye kinatoka si wapi?
Ndani. Si chenye mtu anakula.
That is all it is. Ni mambo gani huwa inatoka ndani? Kukosa imani, kukosa kuamini. Hizo vitu zote zinatoka wapi? Those are the things that pollute people's minds. Si kile ambacho kinachotoka ndani. So in short tunaambiwa kwamba many people have been deformed because they can't see anything. They don't have anything. Watu ambao wako deformed, they don't have anything inside them. Wana Kenya wana dhamani. Leo Arsenal inacheza, sijui inacheza next week. Kuna watu ambao watakuwa wamejaa hapa kuliko kanisa. Kwa pamoja. Ukiitisha mambo ya kanisa, watu wengine wakuja jioni wako. Hapo ndio kenye kiko ndani yao, ni kutafuta haya mambo mengine. Wakati mwingine ni vizuri kuangalia kwamba kuna ile image ambayo uko nayo kujihusu wewe mwenyewe, the image of you have of yourself. That is why wakati mwingine ile image ambayo uko ndani yetu, hata wakati mwingine tunapohubiri hapa, mtu anasema na father anasema nini? Mnakuwa mnachuja, hiyo haiwezekani, hiyo nimejaribu. Nasemekana ya kwamba wakati mwingine hiyo mahubiri si real, nishajaribu. Kuna mtu labda ambaye amekuwa hapa anatafuta mchumba kwa muda wa miaka mingi hajapata, Kila akija anatoka anasema hapana, hiyo haiwezekani. Mwenye niko naye ni wa 15 na bado haiwezekani. All things are not possible. Lakini ukashindwa kujiangalia, hata kama kuna changamoto ya wachumba wenye wanakuja na ABCD, we have what we call the container and the contents. Kwa pamoja. What are the contents in your house? Si labda kuna kitu wanakuja wanafanya nini? Wanao? Even maybe nilikuwa nimeongea habari ya wanaume, even maybe the ladies. You have maybe a number of them, one or two or three or five. Kwa sababu gani wakati mwingine, what do they see in you? Sababu mwingine huwezi rebeka tu nje na makeup ya nje, lazima kuwe na makeup ya nini? Na fadhila na capacity building. Yeah. Hata Esther tunakumbuka kwamba alipotolewa na kuitwa na Mungu alikuwa msichana akashinda beauty pageants, alikuwa maridadi sana na akawekwa kwa nyumba ya mfalme. Ni kweli? Esther aliwekwa kwa nyumba ya mfalme, anakaa na makeup na ABCD, lakini makeup kuna wakati mmoja ambao inakuja haina dhamana. Wakati aliposikia kwamba Wayahudi wanasulubishwa na wanataka kuuawa, alizidi kuvaa makeup na kwenda na viatu hivyo na kucha zenye zimefika kama weapons. Hakwenda kutafuta kucha zingine. Alifanya namna gani? Aliita watu walie na wafunge. They knew what to do. So kila wakati kuna vitu viko ndani yetu. Somebody must grow. Haiwezi kuwa sasa uliolewa na bado ulikuwa na miaka 35, mimi nataka chips. Na hata mlipopatana naye mara ya kwanza ni chips alikununulia. Bado unaitisha nini? Bado unaitisha chips. Anajua kwamba hapa huyu hajakomaa. So kwani kuna mtu ameambiwa anunue chips mara yake? Nilikuwa nasikia ukienda mbinguni kuna mahali ambapo kuna waiting room, ati ya kwamba mtu huwa anapatiwa dakika 5 ama 10 ajitayarishe, na malaika wako kule juu. Sasa ati kukaingia mtu na alikuwa kwa mkoba wake kuna vitu alikuwa amebeba, so akasemekana ya kwamba aende. Eunice, bado unakunywa maji? Ama unaletea mtumishi? So alipopewa nafasi jibidishe, ilisikia kwamba alikuwa na akaona nini itapendeza Mungu zaidi ndio niruhusiwe kuingia. Akakumbuka alikuwa na nguo ingine alikuwa amebeba ya green na iko na kakitu karefu. Akachukua akavaa haraka haraka. Alikuwa na kitambaa ya CWA. Akavaa na wana zile leso, kuna leso zinauzwa siku hizi. Ni za imani na nguvu ama zinaitwa namna gani? Akajifunga leso imani na nguvu. So sasa akatokezea, anafikiria kwamba malaika watafurahishwa na sana nani? Ati aliambia kuambiwa shame on you, shame on you. Shame on you. Unless tuko na answers ndani ya roho zetu, hata kuwa ndani ya kwaya isipowekwa Ukristo inakuwa ni nini? CW inakuwa ni nini? Ni container lakini haina nini? Contents ndani. Na ni kupigana kila siku na kuuliza Mungu a build capacity ndani yetu. Namalizia. When you don't build capacity, many times you refer to your incapacities. Hawa watu ambao hawajaingia ndani ya Bwana ndio mara nyingi huwa wanasema haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Nataka leo msikie. Musa alipotumwa na Mungu alisema namna gani? I am a what? Nini ilikuwa inaongea? Ulemavu wake na kutoweza. Ni mara ngapi mara nyingi unasikia si wewe unaongea, ni nini? Ni kutoweza kwako kunafanya nini? Unaongea. The incapacity ambayo iko ndani yako ndio huwa inaongea mara nyingi, kwa sababu ukisema kwamba hapana, kwa Mungu itawezekana, na Mungu atafanya nini? Atatujalia. Petro alikuwa ameteka samaki usiku kucha, akaambiwa kwamba samaki ziko wapi? Hapo tu chini. Weka nyavu zako wapi?
Lakini yeye kwake alikuwa anafanya nini?
Anaona ni
Haiwezekani. Akaambiwa na Mungu, hapana. Samaki ziko wapi? Weka nyavu zako baharini. Kwa nini huwa mnaongea kabla mwangalie zile samaki ziko hapo ndani? Mara nyingi huwa tunaongea kabla ya kuangalia nini? The possibilities ambazo ziko ndani yetu. Akaulizwa, akasema hapana, siwezi kuongea kwa Farao. Aliulizwa na Mungu, who made the mouth? Nani alitengeneza nini?
Mm.
Si angeambia Mungu ampeleke kwa lugha ya speech. Lugha nini? Kuna watu wanaongea lugha ya speech, phonetics na mambo kama haya. Ugonjwa ambao Baba Mtakatifu alikuwa nao, I don't know whether you know that, was not easy.
Mm.
Na itabidi I learn how to talk. It is so serious. Kwa pamoja?
Mm.
Haikuwa rahisi. He has to learn how to talk. Kwa sababu ina affect viungo vingi. Lakini hata Baba Mtakatifu na lazima ahubiri na aongee, nani alitupatia mdomo? Wakati mwingine shetani huwa anataki pia midomo. Unaweza sasa hivi labda ni wakati mwingine ni vizuri kujua. Unajua kuna hata mmoja wa maaskofu wetu alishikwa na stroke and he lost his speech.
Mm.
He cannot talk. Nimesikia Bishop Naaman King'oo ameulizwa ashikilie jimbo ya wapi? Ya Makueni. Bishop wa Makueni hawezi ongea. Alipigwa na stroke, hawezi fanya nini? Wewe ambaye unaweza kuongea unafanya mchezo na kuongea kitu ambacho hakina nini?
Lakini
Bishop anatamani sana kuombea ahubiri, but he cannot talk. Hawezi hubiri. Kuna changamoto kubwa kuliko hiyo.
mm.
Kwa ile kazi ambayo umezoea kufanya kila siku, uko na neno la Mungu, unless you write you cannot preach. Unless now aanze kuandika vitabu kwa mahubiri yake, he cannot preach. Wakati mwingine we take for granted. Ni mpaka nini? Faculties ambazo Mungu amefanya nini? Ametujalia. Kuna mtu mwingine ambaye pia Musa alipokuwa anatumwa, alikuwa anatumwa mahali ambapo alikuwa hatakikani. You know he was wanted.
Mm.
Si alikuwa ameua?
Mm.
He was a wanted man. Akaambiwa kwamba hapana, mahali ambapo huko wanted, sasa that is where you are wanted.
Ndipo utaenda. Mm.
Not as a wanted criminal, but as a wanted deliverer. Tuko pamoja? Hapo ndio nakutuma, you are wanted there. Lakini mara nyingi mahali ambapo uko wanted, watu watakaji kwenda. John alipotumwa Nineveh alienda. Why you are wanted? Kuna mahali ambapo you are wanted. If only you can build capacity, uache kuwa mtu wa chini, smallness, kuna mahali Mungu anakutaka. Tuko pamoja? Lakini wakati mwingine tunapatikana mahali ambapo
Mm.
hatutakikani, mahali ambapo Mungu anakutaka haujafika wapi?
Mm.
Haujafika hapo. Anakutaka ili kikundi kisimama kuongea, build gracious, talk gracious words, the kind that build. Ndio tunaambiwa kwamba wacha itoke midomoni mwenu maneno ambayo ni gracious, ambayo inafanya nini? Inajenga. Be patient with the people. People struggle with so many things. Unapoona mtu na usikie jambo la mtu, be the last person kusikia hasa changamoto ya mtu. Kumekuwa na harusi Friday, no Thursday, since na June, na wazo likanijia, kaambia what I reflected with the woman, nikasema sasa hivi unafanywa mtu ambaye amekomaa. Unaona Esther mahali alitolewa kasichana tu ka beauty pageant.
Mm. Mm.
Alipokuja tena akakuwa mtu ambaye ataokoa taifa. Tuko pamoja?
Mm.
Alikomaa, alikuwa mtu wa kulilia watu mpaka machozi ikitoka kwa makeup haogopi, na wengine wanakuja na handkerchief. Ndio isiharibu nini? Makeup. Hata akija kwa Mungu hataki makeup ifanye nini? Esther hata si makeup peke yake, alikuwa anajiangusha wapi? Chini, akililia. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua habari ya kizazi kitaangamia. Wakati ambapo niulize mama, unasikia kwamba kuna mtu hata wameachana na bwanake, na hiyo ndio hadithi utakunywa nayo chini. Sio unapaswa kulilia Mungu kwa ajili ya mpaka watoto wa huyo mama na generation na kizazi kizazi.
True. True.
We unaona nani?
Mm.
Unaona uongee habari ya huyu Mungu anakuangalia namna gani?
Mm. Mm.
Kuna machozi mpaka kwa watoto, kwa familia zenye iko na changamoto. Sione watoto, sione mama, siwalilie kwa Mungu.
Mm.
Lakini mara nyingi Hako kamama kameashwa na venye kalikuwa kanajifanya, nilikuwa nafikiri huyo mzee sijui ndiye. Unaona mahali tunahitaji kurudi chini. We need to grow as a church, as a community. Mambo yenye huharibu vikundi ni mambo ya nini? Na mwenye anaongea kenye inatoka kwa roho, kuonyesha kutokomaa and capacity building haijajengwa ndani yake.
Kwa roho ndani yake.
We need to build capacity. We need to build capacity. If we build capacity, nobody will ever talk about the other person. Ukiona mtu ako na changamoto yake, unampeleka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kuliko ufanya nini?
Kuongea.
Unaombea na mtakuwa marafiki. Have you ever waited for somebody? Unaona mtu ana go through mambo changamoto, unamwambia Mungu, Mungu mwenye naona ana changamoto, namweka mikononi mwa nani?
Kwa
It builds us. Kwaya mara nyingi inaharibiwa na nini? Na udaku.
na
Jumuiya zetu zinaharibiwa na nini?
na
Na mwenye ako na udaku before ufike kwa mdomo, capacity imekosa wapi? Ndani ya roho. Na tuna maandiko mazuri sana, kwa sababu tulikataa kusoma nini?
neno la Mungu.
Neno la Mungu. Tumejaa mahali pa entertainment, we have never allowed the word of God to entertain us. It's what entertains you very much. It sets you free. Kwa sababu hili neno, it is not only the logos. Neno la Mungu ina neno lako. Tuko pamoja? Biblia ina neno la nani? Lako. Labda hata kenye yote nimehubiri siku hii ya leo si yako, usiogope. Kuna mtu nahubiria. Tuko pamoja? We ngojea tuingie kwa basi, haina shida. Wewe ukijionea ndunduri ununue viazi. Haina shida, lakini kuna lile neno la Mungu la mtu la siku hiyo. Tuko pamoja? And the Spirit of God blows where it will. It is never forced. So naomba leo, Musa alikuwa anaongea, ni shida zake zilikuwa zinaongea. Jeremiah alipoitwa na Mungu akasema kwamba mimi ni mtoto, mimi ni mtoto, siwezi kuongea.
Mtoto
Na akaambiwa kwamba hapana, tazama, nimekuweka wewe, utavunja mataifa makubwa. Wewe mtoto utavunja nini?
mataifa,
Mataifa makubwa na kunijengea taifa ambalo nakuomba. So Mungu akatuma malaika akaguza nini?
mdomo wake.
Akaguza ulimi wake. And mara nyingi anapoenda kwa njia hiyo alienda na akaongea. Jumapili ikute Samuel, 2 Samuel chapter 9, wakati ambapo mtoto mjukuu wa Sauli alikuwa anaitwa Mephibosheth.
Mobita
Huyu alipoitwa na Daudi na akawekwa kwenye meza baada ya baba yake Jonathan na Saul kuuawa vitani, alipokuja na kukaa kwa meza, aliuliza Daudi, hai, unawezaje kuita a dead man, a dead dog like me akuje kwenye karamu yako? Ni nini ilikuwa inaongea?
ni
Apart from grasshopper mentality, kuna dog mentality. Kuna dog.
mentality
I don't know whether you know there's a dog mentality. Na dog mentality ndio ilikuwa na nani? Na Mephibosheth. Kwa sababu alikuwa anasema mbwa kama mimi anawezaje kuja kukaa kwenye meza nani? What was speaking in him, shame. Kuna vitu nyingine huwa zinaongea ndani ya mtu ambazo hazipaswi kupatiwa nafasi ya kuweza kuongea. Ni kwa sababu hakuwa amejengwa capacity.
capacity.
David in the wilderness alipokuja anavaa nguo, Sauli akamwambia wewe acha mchezo. Huyu Goliath wewe utakuwa mincemeat. Akikupiga akisema tu hivi utaanguka. Akamwambia hapana, wacha niwaonyeshe siri yangu. Nilipokuwa kule nikichunga kondoo, kuna siku moja bear alikuja. Alipokuja bear, niliweza kumalizana naye. A lion also came. Najua kwamba mjui bear ni nani. Edgar. Ulikuja na kengele ya shule? Nipatie namba ya mwalimu mkuu. Siku kushtaki, ni kuambia tu asitafute tena, itarudi. Nasikia kwamba the bear ile ya zamani ikikupiga kofi hivi ni kama umeangushiwa bags 14 za cement. Bear. Hiyo ndio Daudi alikuwa amesema. Alifanya nini? Alirarua. Unajua wakati mwingine Biblia ndio mnaelewa. Unaweza soma kitu kwa Biblia. Unajua kuna dinosaurs zilikuwa zamani. Unaona venye ilikuwa inatoshana? Na nyoka inaitwa anaconda. Unaona? Na bear. Bear akikupiga kofi ni kama mifuko ngapi? 14 ya cement.
Sasa unaona Daudi kanakuja kujichocha hapo, andika kijana ya kuchunga, anamwambia this is my CV. Unaniambia nisingie kupigana naye? Alipoambia Saul namna hiyo, akamwambia vaa nguo zangu. Hapana. Akasema nitaenda penye nimeenda. What is your CV? Hata before mchague mtu, what is the CV of that person? Amemaliza pombe yote akiondoka. Amekunywa ndio watoto wake wasipate. Nasikia walisema watakunywa yote ndio watoto wakizaliwa wasifanye nini? Wasipate. Wawe wamemaliza yote. What is the CV? What has he ever done for God? Tuko pamoja? Does he even give zaka? Hiyo hamwezi jua. But does he look like? Wakati ambapo hata mna matoleo na shilingi 2 huwa na tuko pamoja? Ana mapenzi mema, tuko pamoja? Hata si kutoa, ana mapenzi mema. Does he encourage other people to be givers and even to reconcile? Kukiwa na changamoto, ana hekima gani ya kutatua mambo? Tuko pamoja? Yes, anawajenga namna gani? Hivyo tunapaswa kujiuliza kama Wakristo, kama kanisa na hata kama familia. Ni vizuri Saul akamwambia kwamba kama ni hivyo, enda basi. Life will always give you a chance. Tuko pamoja? Life will always give you a chance. David was given a chance by Saul. Life will always give you a chance. Go and try. If that is your CV, then try this. Ndio leo Mungu anazidi kumwaga mafuta yake kwa watu wengine wapya. Kwetu sisi kama Wakristo, anazidi kutumwagia mafuta mapya kila siku. Kuna wakati nilihubiri nikwambia kwamba muwe na mpako mpya kila siku. The anointing, you remember about the dry head? A dry head. Sijui kama mlielewa what I meant. A dry head. Lazima iwe na mafuta, lazima imwagiwe nini? Mafuta, kwa sababu imekauka. A dry head. Hata kama kichwa chako kimekauka, ruhusu kinyunyuziwe mpako nini? Wa Mungu. The other day I talked about saturating anointing. Saturating anointing ni ile ambayo unapakua mafuta hapa, inateremka. Nasikia kwamba ndio Musa alimwagiwa, ikateremka kwa kichwa, kwa ndevu. Viko watu wa zamani walikuwa na ndevu kama hizi, naona wazee siku hizi nazo wananyoa yote na ndevu zinakuja kwa ndevu, ikakuja mpaka kwa miguu. Miguu itakapeleka habari nje, kichwa ambacho kitaongoza.
Njema.
Unapomwagiwa mafuta inaguza sehemu zote, inaguza mikono.
Zote.
Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana ameniteua nikahubiria maskini habari njema. And saturating anointing. Build character, build capacity in your character. Wakati mwingine ukikuja katika ushirika wa Mungu, jaribu kuona ushirika wa Mungu unataka character gani. Tuko pamoja? Usikuje na character ya kule kwa baa uilete kwa kwa. Tuko pamoja? Kama character ya ilikuwa inaitwa Village Calicos. Tafadhali usiingize kwa kanisa, kwa kwaya, enda utolewe hiyo. Tuko pamoja?
Mm.
Be groomed. Vaa zile nguo ambazo zinahitajika wapi? Hapa. Kuna mtu alipatikana kama hajavaa nini nguo za kwaya akatupwa wapi?
Mm. Nje.
Nje. Siwe sije sita utakuta watu. So kuna mtu alipatikana hajavaa nguo, akaambiwa afanye nini?
Mm. Atoke.
Kwa sababu unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, clothes are provided. Tuko pamoja?
Mm.
Capacity is built. Why don't you have that wedding robe? Umeingiaje hapa? Hujabatizwa? Kwa nini umeingia hapa? Hujabuildiwa capacity? Why are you here? Build character, build capacity, integrity, build communication skills. Na wakati mwingine ambapo hata kanisani kuna communication skills. Tuko pamoja?
Mm.
Watu wajabu, no, tuko pamoja? Watu kuna venye wanaheshimiana. Hata watu Mtakatifu Paulo alipokuwa anaandikia watu alikuwa anawaambia dearly beloved. Dearly beloved.
Bila.
Hebu angalia venye alikuwa na address barua zake alipokuwa anaanza mahubiri. Dearly beloved. Wapendwa nani?
Wa Mungu.
Busianeni kwa busu ya amani. Unajua venye mambo inatakana kuwa kanisani? Wanabusiana kwa busu ya amani. They hug with peace. Si kuja na unaita kwa nini? Wenye ameenda gym, mwenye ako na gym zaidi. Hapana, kanisani ina protocol yake, kuna nguo zake, kuna utaratibu. Kuweni na huo utaratibu na Mungu atakuwa pamoja nasi. Joel sura ya 3 mstari wa 10. Let the weak say I am strong, and let the weak say I am strong. Wale watu ambao Hawana whatever nguvu, waseme ya kwamba tuko na nguvu ndani ya nani? Ya Bwana.
Yeah, Yesu Kristo.
Namalizia kwamba wakati mwingine unapo build capacity inakuondolea vitu ambavyo tunaita self-inflicted limitations. Kuna limitations ama mambo mtu huwa anajiwekea. Wakati capacity Mungu anapo build ndani yako, anaondoa hizo vitu ambazo umejiwekea. Kuna vitu zinaitwa entitlement. Si baba yangu ana pesa, kuna anti yangu, kuna shosho yangu aliacha urithi. Kwa hivyo hutafanya kazi kwa sababu shosho aliacha nini?
Ulivyo.
Aliacha urithi. Those are self-inflicted limitations. Tuko pamoja? Entitlement. My brother, my sister, my what, hizo zote they don't count in the kingdom of God. Na ndio usijue mara nyingi hii tutachagua huyu, huyu anajuana na wanasiasa wengi sana. Si kuna wakati kanisani tunafanya hivyo?
Mm. Yeah.
Saa hizi pesa zinaletwa na wanasiasa.
Hapana.
Wakileta, wacha tu imagine wameleta.
Tunakataa.
Wacha tu imagine wameleta. Namaanisha si Mkristo wa parokia hiyo zenye zinaletwa na El Chapo zitakubaliwa kweli?
Mm-mm.
Hapana. Lakini kama ni Mkristo wetu na atoe zaka yake inakubali.
Mm.
But wanasiasa wenye wanakuja wakutujengee ili tuwapatie nini? Ili tuwapatie nini? Kura na ABCD na sasa hizi mzee alipatiwa 20 million. Kuna mtu ako na shida kuliko huyo? Entitlement. Hizo zote hatutafanya hivyo kwa sababu hiyo, tutafanya hivyo kwa ajili ya Bwana. Usiangalie mtu tu kwa sababu ako na pesa.
Mm.
Tumainini Mungu. Tuko pamoja?
Yes, true.
Tumainini Mungu.
Mm.
Kwa nasikia tu stories. Sijui hata wakati Simon and Jude mliletewa pesa na huyu anazimwaga saa hizi. Pia bado hizo pesa zilipokuja hazikuleta amani sana. Nasikia tu hadithi kwa mbali. Wakati hizo pesa ziletwa na amepatiwa milioni sijui 5 ama 4 hapo, sijui ngapi. Zileta bado mambo. Zinakuja kutoa amani, zingine zinakuja kutoa amani. So usiseme ya kwamba unamtumainia mwanadamu. Tumainini nani? Mungu. Those are self-inflicted personalities. Wakati ambapo watu walikuwa wanafuata Yesu kwa sababu ya chakula, Yesu aliwaangalia akawaambia, hata nyinyi wanafunzi mmekuja kwa sababu ya chakula? Wakasema hapana. Hata nyinyi mtoka, watu wakaondoka. Kawaambia chakula imefanya nini? Imeisha. Kauliza wanafunzi, hata nyinyi mnataka kuondoka? Wakasema hapana, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. He had built capacity ya kwamba wao wanajua sisi hatukuji kwa chakula, kwa sababu wewe unayo maneno ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Na ndio tuko hapa siku ya leo, kwa sababu Yesu ana maneno ya uzima wa milele. Tunakuja hapa kanisani to build capacity, nothing else. We come to church to build capacity. Wakati mwingine kuna spirit of entitlement. Sisi ni wanakwaya tumeimba, kanisa inapaswa kutufanyia. Tuko pamoja? Entitlement. Unauliza wakati mwingine, what have you ever done for the church?
Yes.
And then kuna rais wa America alisema kwamba don't think of what America can do for you. Think of what you can do for what?
All of us.
For America. Many times kuna hiyo spirit of entitlement. Kila wakati ukiongea ni but unasahau kanisa ni nani?
Mm. Ni wewe.
Whatever little iko kwa parokia ni ya nani?
Ni wewe.
Miradi yenye iko kwa parokia itafanywa na nani?
Ni Kristo.
Na hiyo pesa, lakini kuna priorities. Tuko pamoja? Lakini si kile kidogo ambacho kimetolewa. Wacha tufuate. Na everybody ambaye ako na macho anaona mahali ambapo kanisa zetu zote ziko. Kanisa la ndege isipowekwa rent in the next few weeks inaweza anza kubomoka. Tuko pamoja? They need some money. St. Stephen, hata nilikuwa nimesahau kuambia kama wako hapa wajiangalie wasianguke. Hawajaianguka. Sisemi nyumbani, nasema kanisani. Nyumbani najua mko, lakini kanisani, na venye unajua watu wanatembea kanisani na nyumbani tofauti. Ndio naambia ndio nikisema hivyo wananiangalia vibaya. So Simon and Jude bado tuna nyumba ya padri, kuna mambo mengi ambayo yamesalia, tuko pamoja. Hawana viti hata kanisani. Na siku moja Ni kulimwagwa nini? Ni mishumaa. Hizo viti zikikuja, mtu anakuja anakalia na anapelekwa kilomita 2. Ndio ataambiwa. Bado hizo viti si za heshima ya kukaa kanisani. Na ndio hata mtu anajiuliza kama anaweza jitolea anunue kiti kimoja na ndugu wawili watatu. You do something. Kuna paybill ya kanisa. Ukiandika hapo chair, si itakuwa respected. Inaenda inatengenezwa. So si lazima wakati tutaambiwa. Tuko pamoja. Mtu anajisukuma anasema, what can I do for God? Si entitlement. Nilikuwa nilihubiri jana jioni hazijafanya ABCD. Jambo la mwisho hii ambayo imewaleta hapa, you go to the next level. Tuko pamoja? You go to the next level. Nasikia kwamba kama hata uko na biashara yako, mara nyingi huwa unaangalia, hutakaa chini mahali ambapo unakaa kila siku, unajiuliza wateja wangu wako wapi? Unaweza fikiri wapelekee mpaka ofisi, wateja wangu wako wapi? Labda wana simu, naweza waangushia kwa simu. Wateja wangu wako wapi? I can use the internet. Tuko pamoja? Every time watu wanaenda to the next level. Ukiona ya kwamba hutabaki useme ya kwamba hapana, hii duka yangu sitafunga hapa, nitajaribu kujiuliza wateja wangu wanapatikana wapi na nitawafikia namna gani. Hivyo ndivyo wakati mwingine Mungu anavyotuonyesha. Anatuambia kwamba sasa Mungu unaweza mpata kwa njia zote. Sasa hizi Biblia zamani ilikuwa moja kwa kijiji mzima, ni kweli? Sasa hizi uko na Biblia kwa simu. When did you last read it? Mambo imebadilika. Yote iko kwa simu. Maombi iko kwa simu, mambo mengi sana iko kwa simu. Go to the next level. Go to the next level. Na imagine ya kwamba wale wote ambao walikuja hapa asubuhi, sijui ulikuwa unatoshanaje. Mimi sina shida na venye ulikuja, nina shida na venye utatoka. Tuko pamoja? Because the revelation ya Mungu is progressive. Tuko pamoja? Hata Jumapili ni kesho. Mtasomewa habari yule kijana alikuwa haoni, alipofunguliwa macho akaanza ninaona miti. Tuko Tabo hii kwani? Nikaanza kusema naona watu wanatembea wanakaa kama nini? Healing is progress. It's progressive. Inaenda tu pole pole na Mungu anakuja kutubariki. Na nikimalizia, wacha Mwenyezi Mungu abariki gifts ambazo tuko nazo, gifts na neema ambazo ametujalia, tuzitumie zote kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. What has heaven loaded in you? Ndio nataka kumalizia ni kukuuliza, what has heaven loaded in you? Mbinguni imeweka nini ndani yako? What has heaven loaded in you? Hata talanta ambayo umepatiwa ya uimbaji imeloadiwa kwako na mbingu. How are you using that? Ambao mbinguni imekupatia. Ni mbinguni imekupatia. How are you using it? Unaitumia kwa ajili ya wema wa Mungu ama kwa ajili ya kujijenga wewe mwenyewe? Kuna vitu ambavyo vinaitwa supernatural abilities ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweka ndani yako ni cha muhimu sana. Kile ambacho Mungu aliweka, kilinde. Jealously guard what God has put in you. Naambiwa kwamba there are billion of stars. Nyota za kule juu mbinguni ni nyingi, ni nyingi sana, lakini hakuna nyota nyingine ambayo inazuia hii nyingine ising'are. You know that? Tuko pamoja? Nyota ni nyingi sana, lakini haizuii nyingine ising'ae. Hapa kwa uimbaji wako hakuna mtu mwingine kwa sababu ameitwa ambaye atakuzuia using'ae. Tuko pamoja? Every child of God is a star. Every child of God is a star. Na nasikia kwamba mpaka zile nyota za kule juu mbinguni hakuna yenye inafanana na nyingine, zinakaa kama zebras. Hata zebras hazifanani na zingine. Niwaambie, kwa sababu so and so alinunua gari na amenunua gari double cab. Unafikiri gari double cab zilisha kwa showroom? Alinunua gari yako? Hapana, si hata unaweza enda ununue. Unamwonea wivu kwa nini? Kwa sababu alinunua gari yake, hata yako bado iko. Unaweza enda kufanya nini? Hizi jealousies among you, where do they come from? Kama mama ametengeneza nywele hivyo, si hata yeye anaweza enda pate ya Brazil pia ikuwe mzuri zaidi. Shida yako ni nini? Tuko pamoja? Si wewe utafute ya Brazil ama ya wapi, ya Mexico. Utafute nywele yako kwa sababu yule mwingine ana nywele hakumaliza mahali ambapo ziliniwa. They are called myopic views that are limiting capacity. Tuko pamoja? Myopic views Mtu haoni zaidi ya mbali, ameruhusu aweze kuona mbele zaidi. Mungu atubariki. Naomba leo kama kuna mahali jirani supermarket, usipokuja mara ya kwanza Nakuru ilinifurahisha sana. Kuna aquarium mahali ambapo tulikuwa tunaona tu samaki tumewekwa ndani. Nilikuja Nakuru siku hiyo, kulikuwa jirani supermarket ilikuwa ina unaona tu samaki tudogo tumefanya nini? Tumewekwa kwa aquarium. Tumewekwa, unaona tukiogelea, hey, kametoka. Kamerudi. Nataka nimwambia kwamba kama sisi tulikuwa kwa aquarium, huyo samaki akitolewa hapo aingizwe baharini pia ataogelea. Kwa pamoja? Tokeni kwa your aquarium. Kwa pamoja? Muende baharini mkafanye nini? Mkaogelee. Na mutembee. Dunia ni pana. With those few words. Mungu ametubariki. Parokia inazidi kupanuka. Najua St. Stephen siku moja watakuwa nakuja na misa mbili. Ndege hata wao labda watakuja kuwa na misa mbili. Simon and Jude tayari wako na misa mbili. Wakati mwingine ukiwa na wanakwaya wengine wakuja misa ya kwanza na wengine ya kwanza, si adui wenyu. Tuko pamoja? Ni nini? Ni watu nyota ambazo zimeitwa na Mungu ziweze kufanya nini? Na hakuna kitu ambao tunamaliziana nyasi. Tuko pamoja? Hizi zote ni vipaji vya nani? Vya Mungu. Open them. Thinking na mawazo ambayo ni ya kurudisha watu kwa aquarium, iondoeni. I want to empower you so that even when you go to your meetings, you speak with authority. Kwa pamoja? Quote me and quote God. Venye anatuambia kwamba tokeni kwa aquarium. Ruhusini watu wengine wafanye nini? Waingie. Ruhusini watoto wa PMC wakiweza, hata kama I don't know whether you have ever seen venye Vatican St. Peter's Basilica inaimbiwa. Just Google. You just need to Google, utaona. St. Peter's Basilica inaitwa Coro Magnum, the great choir ambayo inaimba huko. Inapangwa watoto, tutoto twa PMC, twa MYM, twa youth, na shushu mwenye amebakiza jino moja hapa karibu ya mke, hata yako hapa anafanya nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni watu. Invite the PMC. Tuko pamoja? If they can sing, let them what? This is a church. Hautakaa kanisa miaka yako yote. Kama ni watoto wa youth, wacha wakae huko, kwa sababu wasipoimba kanisani wataimba wapi? MYM wasipoimba kanisani wataimba wapi? Look for way of booking them, eh? Wajiunge na nani? Wajiunge na sisi. Na talanta mwenye yule mwingine amepewa yake na anaitumia kwa ajili ya kazi ya nani? So mtu mwingine akikuwa ana talanta ya kuimbisha si adui. Wakati Musa alipoona ya kwamba kuna watu wanatabiri, kuna watu walienda kwa wanaitwa Medad. Medad alikimbia kwa Musa akamwambia, bana, kuna watu ambao wanatabiri kwa hema. Musa alimwambia kwamba wewe, I wish everybody was a what? A prophet. And you do what? You prophesy. How much I wish everybody was a choir. Tuko pamoja? Na naweza zikata kama sana na wale wengine. How much I wish everybody ako na vipaji vya kuunganisha watu. Tunaweza kuunganisha watu na tuweze kuwa mbali sana. Mungu atubariki. Capacity building inaondoa limiting what thoughts and myopic views of issues. Mungu atubariki na atembee pamoja nasi. Nasikia kwamba tuna barabara kubwa sana, watu wapendi barabara ndogo, lakini wakati mwingine our vision, idea zetu are very narrow. Tuna nyumba kubwa sana, lakini watoto mmoja ama wawili. Hapa nimeingia sana. Tuna kompyuta sana nyingi sana za kustore information, lakini roho zetu hazina information na Mungu zinaweza contain. Tuko pamoja? Tunaenda mpaka kwa moon. Kwa watu walikuwa wameenda mpaka kwa mwezi, lakini huwezi kuvuka barabara uende kwa jirani yako muulize amelala namna gani, lakini watu wameenda mpaka kwa mwezi. Unaona zile contradictions ziko katika maisha. Mungu anahitaji aturudishe pamoja na atubariki. Asanteni sana. Sijamaliza hata dakika 15. Ningeendelea ni maji tu imeisha, nikakosa mtu wa kunisaidia na maji. So Mungu atubariki. Nafikiri ya kwamba sasa tuna Father Resident Priest wa hapa ni kama hayuko leo, so tutaomba tuanze tu ibada ya misa. Is that okay? Tukianza ibada ya misa, I believe